Kwanza kabisa ni washukuru wote ambao mmekuwa hamuishii tu kunifuatilia, bali mmekuwa mkicomment na kunikosoa pale mnapoona sijaenda sawa na neno la Mungu. Hii imekuwa ikinisaidia kujirekebisha, kuendelea kumsikiliza Mungu zaidi na kupata muda wa utulivu mbele za Mungu kabla sijaleta ujumbe. Unajua, kuwa mtumishi wa kweli haikuzuii kukosea. Hata Musa pamoja na utumishi wake wote na kuandaliwa kwake kote, bado kuna mahali alikuwa hafanyi vizuri, na mtu aliyekuja kumsaidia alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa, mkwewe Yethro. Akamshauri jambo ambalo lilimsaidia kuwavusha, kuwaongoza Israeli kwa wakati anawavusha kutoka utumwani Misri kwenda Kanaani. Kwa hiyo, hata kama mtu amepewa kusudi na Mungu, inawezekana ushauri wako kama mtu ambaye unajiona ni wa kawaida kabisa, unaweza ukamsaidia kutimiza kila ambacho amebeba ndani yake, hata kama ni kikubwa kiasi gani. Kwa Mungu awabariki sana. Nimesikia ndani yangu ujumbe kusema na Askofu Josephat Gwajima, na mnisamehe wale ambao mnaona ninakosea kutumia njia hii ya direct, lakini namwamini Mungu ana njia nyingi za kusema na watu, na hii njia ambayo naitumia ni ndani yangu nimehakikisha kwamba ni Mungu ametaka niitumie. Kwa hiyo nina uhakika nayo. Sasa kuna kitu ambacho nikiwa kwenye maombi nimesikia ndani yangu kusema na Askofu Josephat Gwajima, ni kwamba mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima, kuna mazuri mengi ambayo Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kwenye maisha yako ya siasa. Kwa pamoja na mapungufu na tofauti ambazo zimetokea hapo katikati, bado haifuti mchango wake na wema wote ambao amewahi kuufanya kwako kwenye siasa zake. Lakini pia kuna mazuri mengi ambayo Rais mstaafu Kikwete amefanya kwenye maisha yako ya utumishi na maisha yako ya siasa. Kwa hiyo utofauti ambao unaweza ukatokea hapa katikati hauwezi kufuta mazuri ambayo amewahi kufanya kwenye maisha yako ya utumishi na maisha yako pia ya siasa. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Mungu anatukumbusha kwamba kukumbuka wema ambao mtu amekufanyia na kufuta yale mabaya ambayo mtu amekufanyia na kusamehe, maana ndiyo nguvu ambayo tumepewa ndani yetu juu ya mtu anapokukosea ni kusamehe. Wakati mwingine kushindana haitupi ushindi isipokuwa kusamehe. Sasa kinachomkabili Rais Samia Suluhu Hassan sio kwa habari ya kukaa madarakani tu, na kinachomkabili Kikwete pia, kinachowakabili hawa pamoja na wengine ambao yamkini hatuwezi kuwajua, inawezekana ni kesi ambayo inaweza ikapelekea kunyongwa. Hii ni kwa sababu ya mambo makuu mawili. Moja, kwa habari ya mauaji yaliyotokea kwenye maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Haya yako kidunia na yanajulikana, hatuwezi kuyaficha tena. Mbili, kuna unywimaji wa uhuru wa kuabudu, ambao hiyo imekuwa ni changamoto ambayo ipo Tanzania na ushahidi upo. Yapo mambo mengi ikiwemo utekaji na nini yameendelea, ushahidi upo. Kwa ushahidi huo na mambo hayo yote yanatosha kuwaweka hatiani hata kimataifa. Lakini kuna nafasi ambazo Mungu anakuwa ametupa kwenye maisha yetu, zinatuguide namna gani ya kufanya hata kama umeumizwa kiasi gani. Kwa nafasi yako kama mtumishi wa Mungu, inakurudi kwenye neno la Mungu kwamba ni kipi ambacho ni bora zaidi kwa nafasi ulio nayo. Kwa hiyo, kwa nafasi yako ambayo Mungu amekupa katika utumishi, lakini katika siasa, ninatamani uangalie ndani yako ni kitu gani unaweza ukamsaidia Rais Samia asiingie kwenye kesi ya kunyongwa. Hilo litakuwa baraka sana, kadhalika na watu wengine.
Na hiyo ndio itakuwa imebeba sifa ya mtumishi wa Mungu kwamba heri wapatanishi, maana hao wataitwa watumishi wa Mungu. Wakati mwingine Mungu anapoleta vita kwenye maisha yetu, ushindi wetu haupo kwenye kushinda, bali ushindi wetu upo kwenye kupatana na kuwaombea mema wanaotuudhi kama neno linavyosema. Naweza nikarejea tukio la Daudi na Sauli. Wewe ni kuweke kwenye nafasi ya Daudi, alafu Rais Samia na Kikwete ni waweke kwenye nafasi ya Sauli. Ni kweli Mungu alikuwa amemkataa Sauli na alikuwa amemweka Daudi kwamba aje kuwa mfalme. Na kuna siku ambayo Daudi ni kama alipewa testi na Mungu, ambapo Sauli alikuwa amelala pangoni wakati anamtafuta Daudi kumuua Daudi. Akajikuta kwamba Daudi yuko pale na Sauli Daudi akampata Sauli mpaka pangoni alipokuwa amelala na amesinzia. Alikuwa na nafasi ya kumuua, lakini alichofanya alikata tu upinde wa nguo, unaona, na hakumuua. Tunajifunza nini hapo? Ni kwamba kuna mambo ambayo najifunza hapo. Ni kwamba kuna mamlaka ambayo Mungu anaweza akatupa kwenye maisha yetu ya kiroho, lakini hayo mamlaka pia anatuongoza kwamba tuyatumieje. Mfano, kilichomzuia Daudi asimuue Sauli ni neno la Mungu ambalo lilikuwa linaelekeza kwamba usimdhuru Masihi wa Bwana. Kwa kuna wakati ambapo Mungu anaweza akawa amekupa mamlaka, lakini pia Mungu anatuguide, neno lake linatuguide namna ya kutumia mamlaka tuliyo nayo rohoni. Kwa hiyo kadhalika tukirudi kwenye Agano Jipya, maana tuna Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lina utofauti kidogo na Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya upendo ndo unaamua zaidi. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya, kwa sababu neno linatuguide ya kwamba ni heri kusamehe, ombea adui yako, adui yako akiwa na njaa mnyweshe, mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Manake wakati huu ambapo Rais Samia wakati mwingine yeye ni mwanadamu, kuna wakati anahitaji faraja, kuna wakati anatamani asikie kutangaziwa msamaha. Kwa hiyo wakati mwingine msamaha kwake unaweza ukamsaidia na akauona upendo wa Mungu kwa watumishi badala ya hiyo. Naamini ujumbe wangu wa sasa hivi kuna watu wanaweza wasiufahamu, wasiuelewe, lakini kuna wakati ambapo watauelewa. Mungu akuongoze. Na nikukumbushe ile ndoto ambayo niliota hiyo ya kwamba nilipomuua mbwa, yule mbwa mkubwa, ndipo ambapo we ukatokea. Nilikuwa naendelea kuitafakari, maana Mungu anaweza akatoa ndoto ambayo tafasiri yake ni endelevu, inazidi kufunuliwa siku kwa siku. Nikiwa naendelea kutafakari hiyo ndoto, nikawaza kwamba kwenye ile ndoto kulikuwa kuna watu ambao wamefuga zile mbwa na mbwa wenyewe. Kwa hiyo kwenye ndoto sikuwaua watu, niliua mbwa. Kwa maana yake wakati mwingine Mungu anatuelekeza kwamba haupo kwa ajili ya kumuua mtu, bali upo kwa ajili ya kuangusha mfumo wake ambao unamsapoti kumiliki na kutawala. Kwa tukielekeza rohoni kwa habari ya kuharibu mfumo, itakuwa ni rahisi Mungu kutusikiliza na kujibu maombi yetu. Maana kitabu cha Yakobo sura 4 inatukumbusha kwamba wakati mwingine tunaomba wala hatupati kwa sababu twaomba vibaya. Kumbe unaweza ukaomba hata kama ni miaka 5, na unaweza ukafunga hata kama ni siku 40 kavu, na Mungu asijibu kwa sababu unaomba vibaya. Kwa hiyo kwa mwongozo wa ndoto hiyo, mimi kwangu hiyo ndoto naita mwongozo kwa sababu ndoto nyingi ambazo nimekuwa nikiota zinatimia. Kwa hiyo kwa mwongozo wa ndoto hiyo inatuonyesha ya kwamba hatupo ili kupambana na mtu afe, tupo ili kupambana na mifumo iliyowekwa na watu kuwasapoti Timiza uovu wao ife. Maana shetani anaweza akaweka mfumo ndani ya mtu, ndani ya nchi. Kwa tushughuliki na watu, tunashughulika na mfumo wa kishetani, na hiyo inampendeza Mungu. Ndiyo maana maandiko anasema kwenye kitabu cha Mathayo ya kwamba tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Manake Yesu hakuja kuwachukua wenye dhambi awaue, alikuja kuichukua dhambi ndani ya watu. Kwa hiyo Yesu hakuja kuwashughulikia watu wenye dhambi, alikuja kuishughulikia dhambi kwa wenye dhambi. Kwa Mungu atusaidie sana. Nitafurahi siku moja Rais Samia Suluhu Hassan akisema asingekuwa Askofu Gwajima mimi nilistahili kunyongwa, lakini nimeuona upendo wa Mungu kwa mtumishi Gwajima, amesimama nami pamoja na yote niliyomtendea. Na ujumbe huu hauendi tu kwa Askofu Gwajima bali kwa watumishi wote. Ni wakati ambapo usifurahi kuona adui yako anakufa. Neno la Mungu litugaidi. Leo nilikuwa nakumbuka Daudi anasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo neno la Mungu ndo lituongoze kwenye kila tunaoyafanya. Kama tunaoyafanya kuna mahali yanapishana neno la Mungu, maana yake tumepotea. Basi neno la Mungu liturejeshe. Na neno la Mungu kwa nyakati zetu hii ambalo linatuongoza kwa ukamilifu wote, sio Agano la Kale, ni Agano Jipya. Agano la Kale lipo kama support au reference ya Agano Jipya. Kwa ukijikuta una base ya Agano Jipya, lazima utaona kuna uhalali wa mtu wa maombi ya kuua mtu. Lakini ukirudi Agano Jipya utajikuta kwamba hauna uhalali wa maombi ya kumuua mtu, una uhalali wa kumwombea mtu mema hata kama anakuudhi. Mwisho nilisome hili andiko alafu nihitimishe. Kitabu cha Tito sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8 nasema, wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Unaona, neno linasema wakati ule wa zamani, huu ni Paulo anaandika kwa Tito kwamba wakati ule wa zamani tulichukiza na kuchukiana. Manake kama ndani yangu kuna mtu ninamchukia, haijalishi amenifanyia kitu gani, manake bado naishi maisha ya zamani kabla ya wokovu. Manake nimetoka kwenye wokovu wa Mungu. Haya, anasema Yesu alituokoa, anasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kumbe neno hili linatukumbusha kwamba maisha yetu ya wokovu, kuokoka kwetu kutoka kwenye dhambi, kumjua Mungu, huduma zetu hazikutokana na matendo yetu, ni neema. Manake hata utumishi huu ambao wewe uko nao na umekuwa mtumishi mkubwa, bado haipo kwenye nguvu zako tu na juhudi zako. Pamoja na juhudi zako, ila kuna neema ya Mungu. Anasema neema ambaye alitumwagia kwa wingi kwa ajili ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Manake yote tunayoyafanya ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa kama Mungu ametupa uwezo, nafasi na mamlaka tufanye kwa ajili yake, manake lazima tuangalie brandi yake tunaitangazaje. Yesu ni wa upendo, ni wa msamaha. Ndio maana hata Petro aliponyanyua upanga wake amkate, Yesu Kristo alimkataza amkate yule mtu aliyekuja kumkamata Yesu. Yesu Kristo alimwambia Petro, rudisha upanga alani. Kwa maana yake tunaposimama kwenye nafasi ya Mungu, tunasimama ili tumwakilishe Yesu. Watu wamuone Yesu kupitia sisi. Ndio maana hapa amesema kwa ajili ya Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwamba ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Nasema ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Unaona, kumbe tunakumbushwa kudumu katika matendo mema. Kuomba adui yako afe sio matendo mema, maana hauna utofauti na mchawi. Sema wewe unatumia nguvu ya Mungu ili kuua, mchawi anatumia nguvu ya shetani ili kuua, lakini wote ni nani? Ni wauaji. Moja ya jaribu la Yesu alipotoka kwenye mfungo wa siku 40 ni kujaribiwa kutumia mamlaka aliyo nayo kinyume na mpango wa Mungu. Maana mamlaka aliyokuwa amepewa na Mungu ndani yake haikuwa kugeuza jiwe liwe mkate. Ingawa huo uwezo uliokuwa ndani yake ulikuwa unamwezesha kugeuza jiwe liwe mkate. Lakini hapo inatufundisha ni kwamba Mungu anaweza akakupa mamlaka ndani yako yanaweza kumuua adui. Lakini hayo mamlaka lazima uyachunge, unayatumia kiasi gani. Kwa sababu Yesu yule yule ambaye alikataa kugeuza jiwe liwe mkate ndio yule yule ambaye alikuja kugeuza maji yawe divai. Maanake uwezo wa kugeuza jiwe liwe mkate alikuwa nao, lakini Mungu ndiye alikuwa anamguide afanye kipi na wakati gani. Maanake mamlaka, nguvu ya kimungu ya kiroho tulionayo bado inatakiwa iwe guided na Mungu na sio kuitumia kama tunavyotaka. Na anasema haya matendo mema ndiyo yanampendeza Mungu na hata machoni pa watu. Nitafurahi siku moja nikiona ambapo haushindani na watu, bali unawatakia mema, na hauwaoni watu kama shetani, bali unamuona shetani ndani yao na unashughulika na shetani na sio watu. Mungu asaidie. Najua kwenye ndoto ilionekana kwamba tulipokutana ulitaka tupigane, ila nikakwambia mimi na wewe hatuna haja ya kupigana. Yamkini hiyo ndoto ilionyesha ndo hii utofauti ambao ninaueleza sasa hivi ili kukukumbusha. Unaweza ukachukia, lakini ndoto ile ilitoa mwongozo. Kwa yamkini wakati huu Mungu anaanza sasa kutimiza ile ndoto taratibu, ili ya kwamba kuna wakati ambapo tutakuwa tunajirekebisha kutoka kwenye mapungufu yetu. Haimaanishi ya kwamba mimi nimekamilika. Mungu akubariki. Mungu abariki Watanzania wote, tuendelee kuombeana. Yote ambayo unajua amekuudhi, usimwombee mabaya. Sisemi haya kwa sababu ya uchawa wala nini, ni neno la Mungu. Mnajua mpaka muda huu ambapo ninaishi, siishi kwa hela ya mtu ambaye labda ananitumia ili ninene kitu fulani. Ninasema kwa sababu neno la Mungu linaniongoza na maisha yangu anayajua tu Mungu, siwezi kuyatangaza hadharani. Asante Mungu kwa kuwa neema yako yatutosha. Neno hili lisimfae tu Askofu Dickson, Askofu Josephat Gwajima, bali na watumishi wote na Watanzania wote. Kwa jina pekee la Yesu Kristo ninaomba, amen. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Amen.